Madrasa yenu miaka miwili au mitatu, sijajua akili yako mwendo wako ni vipi. Sasa nikwambie miaka mitatu, umemaliza miaka mitatu, akili yako haijakubali ile nidhamu yako niliyoiweka kwa miaka mitatu, utaniambia mimi mrongo. Ustadhi mrongo bwana ameniambia. Kwa hivyo kwanza kaa usome nijue akili yako, inshallah nitakwambia miaka mingapi. Kwa hivyo ikhwatal iman, watulu zamani, na hili ndio watu siku hizi hawalitaki katika ilmu, kukaa kusoma, hujiona kuwa mimi bado ni amaluna hadha min almahdi ila lahdi, kujiona kuwa mimi ni mjinga tu, mimi lazima nisome tu. Leo siku hizi imekuwa khalas, shakupa madarasa na haya mashahada tuliokuwa nayo siku hizi na hizi nidhamu ndio fanya watu wasisome. Tena mtu akisha kupewa shahada hasomi, mtu akisha kuitwa ustadhi mwalimu hasomi tena, mtu akiitwa shekhe hasomi tena. Bali siku hizi kumepanda vya siku hizi mpaka mufti siku hizi kila anaonekana barabarani huitwa mufti, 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 mufti. Haya ni majina. Kwa hivyo tulabul ilmi, la kwanza jijue wewe nani, sawa? Wewe ni nani? Umekuja kufanya nini? Sharti za kusoma ni haya aliyokuambia Sayyidina Ali. Je, wewe nayo? Ikiwa huna hata moja katika hilo, wewe si mwanafunzi. Hizo dhakaun wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustadhi wa tulu zamani, ikiwa huna hata moja katika hili, sawa, umelikosa mengine we nayo, umelikosa moja, basi jitengeze kwa ajili wewe uko pahali pakubwa, uko na umri wako ambao kwamba tutasema kama waupoteza kwa ajili Sayyidina Ali ashakwambia lan tanala alilm. Kwa hivyo jitahidi sana uyatekeleze haya, na kuyatekeleza ni wewe na nafsi yako. Kaa leo ujifikirie, kweli mimi ninayo haya? Kweli mimi ni mwanafunzi? Ukae ujue mimi nakaa na nani, mimi naishi na nani. Na hakuna kitu cha muharibia mwanafunzi kama marafiki. Urafiki ndo mbaya. Wewe umekuja peke yako hapa, hujaja na rafiki yako. Leo kwa nini rafiki akutawale? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awape ilmu, awafungulie milango ya ilmu, awafungulie milango ya mafanikio, awajalie futuha al-arifina, awape ilmu yenye manufaa, muwe ni hadina muhtadina insha Allah taala, awajalie ni katika watu wema hapa duniani na kesho akhira, awajalie fahamu zilizokuwa mzuri, muweze kuzifahamu ilmu mnazosomeshwa. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena kwa kheri hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu awabarikie walimu wenu kwa kazi kubwa ambayo kwamba wanaoifanya, awazidishie himma na bidii na usimamizi uliokuwa mwema. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka ya majalisi kama haya na atuhifadhi katika maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo tumefuatana na ndugu yetu hapa Sheikh Siraj, huyu twamjua maarufu huyu, inaona hapa haji sana, umekuja haya vile vile langu liko haji sana. Sheikh Siraj huyu maarufu ajulikana, ni mtu ambaye kwamba tushirikiana naye katika mambo mingi na ni msaidizi wetu mkubwa katika mambo yetu mingi, naye pia tumefuatana naye. Tuko pia na Said Ali bin Said Muhsin Al-Aidarus Abu Alama, mtoto wake yule Ali, nafikiri Abu Alama wamjua vizuri yule mwanaye yule. Hapa pia ni kwao, kwao ni huko milimani Karatu, sio? Huyu tumefuatana na vijana wetu Uthmani Ramadhani na huyu Isa Hassan inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.